Hii ni sehemu ya tatu ya simulizi yetu nzuri inaitwa Nilikufa Nikafufuka. Kama unakumbuka vizuri sehemu iliyopita ambayo ilikuwa ni sehemu ya pili, pale ambapo tulikuwa tumeishia, ilikuwa ni pale ambapo mara baada ya kumalizana na send off na kila kitu kwenda vizuri, na huku lile tatizo la Viki kukata moto kila wakitaka kuzaga mwana likiwa limemalizika mara baada ya kuombewa, sasa mipango ya harusi ilikuwa inaendelea tu, na walikuwa wanatarajia kuoana kesho Jumamosi bila kujua kwamba shangazi Mama Emi hakubaliani kabisa na ndoa hiyo, na kwa kutumia uchawi wake alikuwa anataka kuizuia ndoa hiyo isifanyike. Familia ya bibi harusi akiwemo bibi harusi mwenyewe iko barabarani sasa kuelekea Dar es Salaam kwenye harusi, huku shangazi mtu akiwa angani pia kuelekea katika harusi hiyo. Kilichoendelea karibu sana katika sehemu hii ambayo ni sehemu ya tatu ya simulizi yetu nzuri inaitwa Nilikufa Nikafufuka. Mimi naitwa Felix Mwenda kutokea hapa Simulizi Mix. Nambari zetu ni 0677 062 012. Barabara ilikuwa nyeupe kabisa, lakini wingu lilifunikwa na mvua iliyoambatana na radi. Hawakujua kabisa kwamba juu yao kulikuwa na ungo aliyokuwa amepanda Mama Emi kichawi. Ilikuwa ni lazima tuwafanikishe zoezi lake la kuzuia harusi isifanyike. Alichofanya ilikuwa ni kuendelea tu kufanya kile ambacho alikuwa anajua mwenyewe. Josefu ama mjomba mtu alikuwa anahisi usingizi. Alikuwa anatamani apaki pembeni gari ili kusudi alale, lakini sasa alikoma kuendelea tu kuendesha, ingawa alikuwa anajua vizuri kabisa kwamba ilikuwa ni hatari. Mbele kulikuwa na skania la mafuta ambalo lilikuwa linakimbia kwa kasi ya ajabu. Kitendo cha mjomba kusinzia tu kilifanya gari ianze kuhama upande. Dereva wa skania alipiga honi nyingi mfululizo, akajaribu kukanyaga breki kulisimamisha gari, lakini hiyo haikuwa ni kazi rahisi hata kidogo, kwa sababu barabara ilikuwa inateleza kutokana na mvua ambayo ilikuwa inanyesha. Alijitahidi sana kukanyaga breki lakini haikusaidia. Kutokana na skania kuwa katika mwendo wa kasi, akajikuta alikuwa anaivaa ile Nissan Patrol uso kwa uso. Ilikuwa ni ajali mbaya na ya kutisha kwelikweli, kwa sababu gari hiyo Nissan Patrol ilisagika na kupondwa pondwa vibaya mno kama chapati. Hakukuwa na dalili yoyote ya mtu kutoka akiwa hai. Tangu safari inaanza kutokea jijini Arusha, Maritini pamoja na Viki walikuwa wanawasiliana vizuri kabisa, na huku kila mtu alikuwa anasubiria masaa machache baadaye ili kusudi wafunge ndoa. Kila mtu alikuwa anatamani sana kumwona mwenzake siku ambayo anafuata kanisani, kwa sababu ndio taratibu ambao ulikuwepo, kwa sababu asingeweza kuonana hata kama Viki angefika Dar es Salaam. Kwa mapenzi na mahaba makubwa, Bwana Martini alimtafutia Viki hoteli nzuri ya nyota 5 ambayo hiyo ilikuwa katika maeneo ya Posta, ili kusudi akifika ndio afikie hapo. Na hata mara baada ya ndoa yao kufungwa walale siku hiyo hapo hapo. Swala hilo zima akamwachia msimamizi wake Kwai, na kila kitu kikaenda vizuri kabisa na hoteli ikalipiwa. Na vipi pete umeshachukua tayari? Kwai alikuwa anauliza vile swali kwa lengo la kumkumbusha Martini. Siku hiyo Martini alikuwa ndani ya ofisi ya Kwai, na kwa sababu alikuwa anaoa, kwa sasa kazini kwake walimpatia likizo ya wiki 2 ili kusudi apate kujiandaa na harusi yake. Kwake Bwana Kwai ndiye alikuwa ni kama mwongozo na alimuelekeza hatua zote na taratibu zinavyotakiwa kwenda. Pete ninazo ndio, ziko nyumbani. Basi utanipatia nikae nazo. Sawa, alikuwa anajibu vile Bwana Martini. Ofisi ya Bwana Kwai ilikuwa kubwa. Kwa sasa pembeni kidogo kulikuwa na masofa mawili na kiti kikubwa cha kuzunguka. Juu ya meza yake kulikuwa na picha ya familia, yani yeye mwenyewe, mkewe pamoja na mtoto wao wa kike wakiwa katika tabasamu. Martini na yeye alikuwa anatamani sana kuwa hivyo siku moja awe na familia, lakini sasa na yeye aliamini kabisa kwamba mara baada ya muda mfupi angetoka na yeye katika chama cha mabachela. Akiwa katikati ya mawazo, simu yake ilianza kuita. Alipotazama mpigaji aliona namba ilikuwa ni ngeni. Akapokea simu hiyo na kisha kuiweka sikioni. Mambo. Sauti nyororo ya kumtoa nyoka pangoni ikapenya kwenye masikio yake Bwana Martini. Ilibidi atulie kidogo.
Tu. Vipi, unanikumbuka? Hapana, sikukumbuki na sijajua kabisa nazungumza na nani. Unazungumza na Monica. Tulikutana kwenye birthday party ya nisha kukumbuka tayari Monica. Nitakupigia simu mara baada, nina mazungumzo muhimu sana na wewe. Nitakuona lini tafadhali? Mimi nitakupigia simu muda sio mrefu, usijali. Okay, sawa basi, nakutakia mchana mwema. Alikuwa anazungumza pale Monica na kisha Martin alikata simu. Bwana Martin hakutaka kabisa kujihusisha tena na Monica. Alijionya kabisa na kukaa mbali na yeye kwa sababu alikuwa anaamini kabisa kwamba kama angeendelea kujihusisha naye basi angeharibu tukio zima ambalo lilikuwa linakuja mbeleni la kufunga ndoa. Ni wazi kabisa na alikuwa anaamini kwamba shetani alikuwa anataka kuharibu mipango yake kwa kumletea Monica siku moja kabla hajafunga ndoa. Kwa maana hiyo Bwana Martin hakuwa anataka kabisa kusave namba ya Monica. Akampotezea na hakutaka kumsikia kabisa. Martin pamoja na Kwai waliendelea tu na maongezi ya hapa na pale, walishauriana mambo mengi sana. Na ilivyofika majira ya saa 11 za jioni, Martin aliaga na kuondoka zake. Hakutaka kuweka kituo simu yoyote isipokuwa ni kwenda moja kwa moja mpaka nyumbani kwake. Akaingia ndani mpaka kitandani kulala, akiwa anasubiria tu siku inayofuata akanyoe nywele na kwenda kanisani kufunga ndoa. Usiku wa siku hiyo kwake ulikuwa ni mrefu mno. Alikuwa anatamani kukucha mapema kwa sababu mara kadhaa alikuwa anashtuka na kuangalia majira. Saa 8 za usiku alimpigia simu mpenzi wake Victoria ili kusudi kujua kama ameshafika Dar es Salaam, lakini simu yake haikuwa inapatikana. Martin hakutaka kujiuliza maswali mengi. Alikuwa anaamini kabisa kwamba huenda mtandao ama hata simu ya Vicky ilikuwa imezima chaji. Akageukia upande wa pili wa kitanda na kisha kuendelea kulala. Majira ya saa 11 dakika 45 za alfajiri, Bwana Martin alikuwa anakurupuka kitandani. Jambo la kwanza kabisa kulifanya, alitazama simu yake kuona kama mpenzi wake Vicky alikuwa amempigia, lakini sasa hakuona hata meseji. Akajaribu kumpigia lakini simu yake haikuwa hewani. Akajaribu tena na tena. Hata hivyo bado alijipatia moyo kwamba huenda mtandao ama hata simu ya Vicky ilikuwa imezima chaji. Aliendelea kubaki macho mpaka saa 2 za asubuhi, ndipo sasa akampigia rafiki yake wa karibu Kwai. Kwai, naona Vicky hapatikani kabisa mpaka sasa hivi. Na pale hotelini ambapo tulikwenda kulipia chumba umewapigia? Itakuwa labda alifika na amechoka sana. Piga simu kwanza pale hotelini. Si ulimpatia maelekezo mhudumu wa pale hotelini? Sawa, nimekumbuka ndio nilimpatia maelekezo. Alikuwa anazungumza vile Bwana Martin. Ni kweli kabisa alikuwa amepata wazo jingine jipya. Akajua kabisa kwamba ni lazima Victoria atakuwa amefikia kwenye hoteli ambayo alikuwa ameilipia moja kwa moja. Kwa sasa alipiga simu na kuuliza kama mgeni wake tayari alikuwa ameshafika. Lakini sasa jibu ambalo alipewa likamfanya awe mdogo. Akapiga moyo konde na kuanza kumtafuta mama mkwe wake kwa sababu aliambiwa kwamba walikuwa pamoja katika safari. Lakini matokeo yalikuwa ni yale yale, wote walikuwa hawapatikani. Akamrudia tena rafiki yake Kwai ili kusudi kumpatia mrejesho. Martin, acha kupaniki bwana. Na kwenda mjini mara moja. Nitakaporejea nitakucheki tuende saloni, sawa? Sawa kaka. Alikuwa anajibu vile Martin. Martin alikuwa anaendelea tu kupiga simu bila mafanikio. Simu zote zilikuwa hazipatikani. Akajaribu kupiga huku Arusha kwa kaka yake na Vicky ambaye huyu anaitwa Venansi, lakini huko nako simu iliita bila kupokelewa. Hisia mbaya zikaanza kuzunguka kichwani mwake Bwana Martin. Kitu cha kwanza kabisa alikuwa anahisi huenda Vicky alikuwa amegairisha harusi. Hata hivyo hakutaka kulipa hilo wazo kipaumbele. Akalikemea pepo hilo la shetani liondoke kabisa katika akili yake. Lakini sasa mpaka inafika majira ya saa 4 za asubuhi hakuwa amepata kabisa majibu ya kueleweka. Rafiki yake Kwai akawa tayari amefika. Bado sijampata Kwai. Na vipi ndugu zake huko Arusha, ulijaribu kuwapigia pia? Nimempigia simu kakake Venansi lakini hapokei simu. Na yule binamu yake nimempigia pia naye hapokei simu. Alikuwa anazungumza vile Bwana Martin. Kwai akawaza kidogo. Kuna sura ya mzee mmoja ilimjia kichwani kwake. Kwenye sendi ofu siku ya juzi, mzee huyo alikuwa amekaa naye kwa muda mrefu kidogo, na alikuwa amejitambulisha kama babake mdogo na Viki. Na kwa sababu alikuwa amechukua nambari zake za simu siku hiyo, kwa sasa Bwana Kwai akaamua kumtafuta hewani mzee huyo. Simu iliita mara tatu bila kupokelewa, akajaribu kwa mara ya pili tena, hatimaye sasa simu ilipokelewa. Alo mzee wangu, shikamoo. Kwai alianza na salamu. Marahaba. Sauti ya mzee huyo ilikuwa na jibu vile, haikuwa ni sauti ya kuchangamka kama ambavyo alikuwa amemzoea. Vipi, kwema huko mzee? Huko sio kwema kabisa mwanangu. Vipi tena mzee, kuna kitu gani? Upo na nani hapo? Nipo na Martin mzee. Toka pembeni kidogo tuzungumze. Alikuwa anazungumza vile mzee huyo kutoka upande wa pili wa simu. Ni kweli kabisa Kwai akajiongeza, akapiga hatua kama tatu akiwa anazuka kama alikuwa anatafuta pozi la kusimama, lakini alipoona apate nafasi vizuri, akafungua mlango na kisha kutoka nje, kwa sababu Martin alikuwa anafuata nyuma nyuma. Akatembea mpaka kwenye geti kabisa na kisha kuendelea kuzungumza. Naam mzee wangu, niko pembeni sasa, tunaweza kuzungumza. Wewe ni mwanaume mwanangu, hatukutaka kuambia kabisa hizi habari mapema. Sasa hivi niko katika hospitali ya Bombo. Kuna kitu gani kwani mzee? Kwai alimkatisha kwa kuuliza swali hilo. Gari ambalo alikuwa amepanda Viki jana limepata ajali mbaya. Watu wote waliokuwa kwenye gari wamefariki dunia, akiwemo Viki mwenyewe, bibi harusi. Alikuwa anazungumza vile mzee huyo kutoka upande wa pili. Mapigo ya moyo ya Kwai yalianza kwenda mbio pale pale. Alikuwa anahisi kama alikuwa anaishiwa nguvu za miguu. Taarifa hiyo kusema ukweli kabisa ilimpatia mshtuko mkubwa. Alihisi kama vile uti wake wa mgongo ulikuwa umepigwa na ubaridi mkali. Akiwa ameganda tu akamtazama Martin ambaye alikuwa kibarazani anamtizama. Taarifa hizo hakutaka kabisa kuzikubali hata kidogo. Mzee, unasema kwamba Viki amefariki? Ndiyo mwanangu. Nimeona haina haja ya kukuficha. Mwambie na rafiki yako Martin pia. Najua ni habari ngumu sana kuzipokea na litakuwa ni pigo kubwa sana kwake. Lakini mwambie tu kwamba ajikanze kwa sababu huo ndio ukubwa wenyewe. Alikuwa anazungumza vile mzee huyo na kisha simu ilikatwa na kumwacha Kwai alikuwa amepigwa na butwa. Machozi alikuwa anamlenga, akashindwa kabisa kujizuia. Alikuwa anahisi mashavu yake yanaanza kulowana kwa machozi. Akajifuta na kiganja cha mkono. Hakujua kabisa angezifikisha vipi taarifa hizo za kutisha kwa rafiki yake Martin, ambaye siku hii ya leo ndio alikuwa anatakiwa kufunga ndoa na mpenzi wake Victoria. Alichokifanya Bwana Kwai ilikuwa ni kuingia ndani ya gari bila kujua alikuwa anakwenda kufanya kitu gani. Tukio hilo likamfanya Martin alisogelee gari. Tabia hiyo ya Kwai ilikuwa imeshaanza kumtia wasiwasi. Vipi tena kaka, ulikuwa unazungumza na Viki ama? Martin alikuwa anauliza vile swali. Tayari alikuwa ameshikilia kitasa cha gari na kisha kufungua mlango. Kwai, vipi tena, kuna kitu gani, mbona uzungumzi? Ulikuwa unazungumza na Viki au? Na anasema kwamba ameshaenda saluni au? Mwambie basi mimi namtafuta sana toka jana usiku simpati. Alikuwa anazidi kuzungumza vile Bwana Martin. Muda wote Kwai alikuwa amenyamaza kimya tu. Mdomo wake ulikuwa ni mzito sana kuzungumza. Alikuwa anatamani kuzungumza kitu lakini sasa alikuwa anashindwa. Alikuwa anajaribu kuvaa viatu vya Martin, lakini ni wazi kabisa kwamba viatu vilikuwa vinambana mno. Hata hivyo alipiga moyo konde. Ingia ndani ya gari Martin. Kwai alizungumza vile. Ni kweli kabisa Martin aliingia ndani ya gari na kisha kufunga mlango kabisa. Wakawa sasa wanatazamana bila kuzungumza kitu chochote kile. Vipi tena kaka, mbona nakuwa sikuelewi? Martin aliuliza vile swali. Martin, wewe ni mwanaume na sina sababu yoyote ya kukuficha. Wakina Viki wamepata ajali wakati wako njiani kuja Dar es Salaam.
Na wote wamefariki dunia katika ajali hiyo. Alikuwa anazungumza pale Kwai. Mara baada ya kumaliza kuzungumza aliangalia pembeni. Hakutaka kabisa kumtazama Martini usoni tena, kwa sababu alikuwa anajua ni kwa kiasi gani taarifa hizo zingeupasua mtima wake. Mwili wake bwana Martini ulisisimka mno. Alibaki alikuwa ameganda tu kama sanamu. Hakujua kabisa kama aliye ama afanye kitu gani. Kwai kuona hivyo akamshika begani Martini. Vipi umefunga nyumba vizuri? Nisubiri kwanza mara moja nakuja. Alizungumza vile Kwai na kisha alishuka ndani ya gari, akafunga nyumba vizuri na ufunguo kisha kurejea tena ndani ya gari. Alimkuta Martini bado alikuwa ameganda vile vile, hajitikisi wala kufumba na kufumbua macho. Na kwa sasa tunaelekea katika hospitali ya Bombo Martini. Alikuwa anazungumza pale Kwai. Ni kweli kabisa hakutania. Pale pale aligeuza gari na kulitoa nje ambapo alimpigia mke wake na kumwambia kwamba anaelekea mkoani Tanga katika hospitali ya Bombo. Alimwambia tu kwa ufupi, hakutaka kumpatia taarifa yote ya ajali. Mume wangu jamani, mbona sikuelewi? Na unajua kabisa kwamba muda sio mrefu tunatoka kuelekea kanisani. Harusi ya Martini itakuwaje sasa kama unasafiri kuelekea Tanga? Alikuwa anauliza pale swali mke wake na Kwai. Kwai hakuwa na majibu ya kumpatia zaidi ya kukata simu na kukanyaga mafuta mengi, na huku kichwani mwake alikuwa na mawazo chungu mzima. Martini ndani ya gari alikuwa kimya tu muda wote. Machozi alianza kumtoka na huku alikuwa ni kama yuko ndotoni anaota. Katika siku ambayo Kwai alikimbiza gari, basi ilikuwa ni siku ya leo. Kwa kupitia njia ya Bagamoyo aliweza kufika Msata ndani ya masaa mawili, na kila ambaye alikuwa analiona hili gari hari ya new model nyeusi alikuwa anashika kichwa tu kwa sababu spidi ilikuwa ni kubwa. Kutokana na watu kuwa na ushirikiano na askari wa usalama barabarani, Kwai alipofika maeneo ya Mkata akapigwa mkono na askari, akaweka gari kando. Habari yako? Askari ambaye alikuwa amevalia sare nyeupe alisalimia hivyo, na ilikuwa ni mara baada ya kioo cha dereva kushushwa. Salama tu afande, pole na majukumu. Namba leseni na kadi ya gari tafadhali. Alikuwa anazungumza pale afande. Kwai akachukua na kisha kumkabidhi. Na mbona unakimbiza sana gari kijana? Unawahi kitu gani? Kusema kweli kabisa afande, nimekimbia sikatai, ndio. Nina msiba mzito sana. Nawahi katika hospitali ya Bombo Tanga. Nimepigiwa simu iliyofanya nichanganyikiwe kabisa afande. Kwai alikuwa anazungumza hivyo na huku alikuwa anaingiza mkono mfukoni, na ilikuwa ni mara baada ya kukumbuka kauli ya kusema kwamba kwenye uzia penyeza rupia. Alitoa noti mbili za shilingi 10,000 10,000 na kisha kumkabidhi afande. Nakuomba sana niwahi afande, niko chini ya miguu yako. Afande akatizama huko na kule na kisha aliweka pesa mfukoni. Usikimbie sana kijana, eh? Ni hatari kubwa sana. Nenda na mwendo wa taratibu, sawa sawa. Lakini pia poleni sana. Asante sana afande. Kwai alijibu vile na kisha safari ikaendelea. Safari ikaanza tena upya. Ndani ya masaa 4 baadaye walikuwa tayari wameshaingia mkoani Tanga. Hawakutaka kupoteza muda zaidi ya kuulizia hospitali ya Bombo ilipo. Walivyofika tu wakaingia moja kwa moja mpaka ndani. Ndugu zake na Viki wachache walikuwa tayari hospitalini pale. Wale ambao walikuwa wanamjua Martini walimpatia pole. Mama mmoja jirani na akina Viki alipomwona Martini akapiga ukunga kwa nguvu akiwa analia, na hiyo ilimtia uchungu zaidi Martini. Akaanza kulia kama mtoto mdogo. Dokta, naomba nimuone Viki tafadhali sana. Nitafunga naye ndoa hivyo hivyo hata kama amekuwa maiti. Hawezi kumwona kwa sasa. Mwili wake umeharibika sana kwenye ajali. Poleni sana. Dokta alikuwa anazungumza hivyo akiwa wepesi kabisa kana kwamba ilikuwa ni habari ya kawaida tu kwake. Martini alikuwa analia tu muda wote na huku alikuwa anapiga piga ukuta. Bado alikuwa anajiona kama vile alikuwa ndotoni. Hakutaka kabisa kuamini kama kweli hayo mambo yalikuwa ni halisi na tukio hilo kama kweli lilikuwa limemtokea yeye. Martini mume wangu, mimi sijafa. Unalia nini tena mume wangu? Hiyo ilikuwa ni sauti kutoka kwa Viki, lakini Martini hakuisikia.
wala hakuwa anamuona kabisa. Yalikuwa ni mazingira ya nguvu za giza. Vicky alikuwa anatembea tembea tu hapa hospitali huko na kule. Alikuwa anawatazama ndugu zake vile ambavyo alikuwa analia na kusaga meno, lakini sasa hakuna hata mmoja ambaye alikuwa anamuona, wala hakuna hata mmoja ambaye alikuwa anamsikia kile ambacho alikuwa anazungumza. Jamani, kulia hakuwezi kusaidia kitu chochote kile. Hili limetokea na lile tu sote. Hakuna namna, tuanze kufanya utaratibu wa mazishi basi. Mzee mmoja mtu mzima alikuwa anazungumza vile kama kutoa wazo. Alikuwa anaamini kabisa kwamba kuendelea kulia na kuendelea kubaki hospitalini bila kufanya jitihada zozote ingekuwa ni kazi bure tu. Wakiwa hospitali pale pale, wazee watatu wakaitana na kisha kuanza kujadili swala hilo zito ambalo lilikuwa ni pigo kubwa mno kwao. Hakuna mtu hata mmoja ambaye alikuwa anaamini kwamba kama ajali hiyo eti ilikuwa imewamaliza watu wote waliokuwemo ndani, akiwemo Vicky pamoja na mama yake. Kwa sababu mke wake na Kwai Ruti alikuwa anasumbua kupiga simu mara kwa mara, ilibidi sasa bwana Kwai ampatie taarifa na sababu za kumfanya asafiri kwa dharura kutoka Dar es Salaam mpaka Tanga. Mungu wangu. Na kumbe ndo kilichotokea. Jamani, ni kwa nini Mungu ameruhusu haya yatokee? Mpatie pole sana Martini jamani. Mungu aendelee kumtia nguvu, kwa sababu ni wazi kabisa kwamba mtihani aliyopewa ni mkubwa sana. Ruti alikuwa anazungumza pale kwenye simu, lakini alikuwa anaonekana kabisa kama ni mtu ambaye alikuwa anataka kulia. Kwai alikata simu na kisha kumfuata Martini ili kusudi kuendelea kumfariji. Akamshika begani na kisha kuzungumza. Jikaze Martini, wewe ni mwanaume sawa sawa. Kusema kweli kabisa siwezi Kwai, siwezi kabisa kuendelea kujikaza. Ni kwa nini kila siku mitihani imekuwa pamoja na mimi jamani? Martini alikuwa analia tu na huku alikuwa anazungumza. Watu walipokuwa wanamuona Martini vile ambavyo alikuwa analia kwa uchungu, nao walikuwa wanazidi kulia. Mambo yalikuwa yamebadilika ghafla kabisa. Badala siku hiyo iwe siku nzuri ya kusherehekea sherehe ya harusi yao, imekuwa ni siku ya majonzi na kila mtu alikuwa analia. Kifo cha Victoria kiliibua simanzi kubwa kwelikweli kila kona. Kilichukua sura mpya kabisa kwa watu mbalimbali, kwa sababu ajali hiyo ilitangazwa katika vyombo vya habari karibia vyote nchini Tanzania. Watu wote waliokuwa wanamjua Vicky walianza kusimulia kwamba Vicky alikuwa ni nani, na kilichokuwa kinawauma watu wengi ilikuwa ni kwamba siku hii ambayo ajali ilikuwa imetokea na kumpotezea maisha yake ndiyo ilikuwa ni siku ambayo alikuwa anatakiwa kufunga harusi yake na Martini. Baadhi ya watu walikuwa wanaamini kabisa kwamba hilo lilikuwa ni juju. Hata hivyo waliacha mambo kama yalivyo. Hakuna mtu ambaye aliweza kubadilisha ukweli uliotokea. Ni kweli kabisa Victoria pamoja na mama yake, bila kusahau ndugu wengine akiwemo mjomba Joseph, wote walikuwa wamefariki. Simanzi zilikuwa ni kubwa sana katika familia zote mbili, familia ya Vicky pamoja na familia ya Martini. Lilikuwa ni pigo kubwa sana ambalo halikuweza kabisa kuelezeka kiwepesi hata kidogo. Siku nzima Martini alikuwa anaumia, kulia na kusaga meno. Kumbukumbu mbalimbali wakiwa na Victoria zilikuwa zinamiminika kichwani mwake. Akawa kama anatizama mkanda wa filamu wa kuhuzunisha. Kila kitu ambacho kilikuwa kimetokea bado alikuwa anaamini kabisa kwamba yuko kwenye ndoto. Kila mtu alikuwa ameguswa na mkasa huu wa bibi harusi kufariki siku ya ndoa yake. Hakuna mtu hata mmoja ambaye alikuwa anajua kwamba nyuma ya tukio hili alikuwepo shangazi mtu Mama Amy, ambaye ndiye alikuwa amefanya ajali hiyo itokee kwa kutumia nguvu zake za giza. Vicky hakuonekana katika ulimwengu wa kawaida, lakini bado alikuwa hai kabisa katika eneo la hospitali, na alikuwa anamuomba mpenzi wake Martini asilie kwa sababu yeye bado alikuwa yuko hai, na alikuwa anakwenda kwa kila mtu akimwambia kwamba asilie kwa sababu yeye bado alikuwa hai. Lakini sasa hakuna hata mtu mmoja ambaye alikuwa anamuona. Mimi sijafa jamani, msilie. Martini, twende kanisani tukafunge ndoa, siku yetu imefika. Vicky alikuwa anaendelea tu kuzungumza na kulalamika, na kila pale ambapo alikuwa anajaribu kumshika mtu, mkono wake ulikuwa unapitiliza kama upepo. Hakuwa anaweza kabisa kumgusa mtu yoyote ule.
Wazee waliokuwepo katika eneo hilo mara baada ya kuthibitisha kwamba ni kweli kabisa mwili ulikuwa ni wa Vicky pamoja na mama yake, bila kumsahau dereva ambaye alikuwa ni mjomba wao, ilibidi sasa waanze kupiga simu kwa ndugu jamaa na marafiki ili kusudi mchakato wa mazishi uanze mara moja. Taarifa hizo zilivyomfikia shangazi mama Emi, akajifanya kwamba alikuwa anazimia. Vipi, kuna kitu gani? Na nazungumza na nani? Maana mama baada ya kupokea simu kazimia hapa. Sauti ya kike kutoka upande wa pili ilisikika vile. Nani, Emi? Mzee huyu upande wa pili akauliza vile swali. Ndiyo, mimi ni Emi, nazungumza na nani? Unazungumza na Baba Lina hapa. Kuna taarifa za msiba Emi. Victoria mama yake pamoja na mjomba Joseph wote wamefariki dunia kwenye ajali. Alikuwa anazungumza pale huyu mzee kuelekea upande wa pili wa simu. Ukimya ulitokea wa kama sekunde 5 nzima na kisha simu ilikatwa. Hakuna mtu ambaye alikuwa na moyo mgumu kupokea taarifa hizo za kusisimua. Kila mtu taarifa hizo zilikuwa zinamstua mno. Siku hiyo ilikuwa ni siku nzuri kwa kila mtu kusherehekea harusi na kula ubwabwa, lakini sasa ilikuwa ni kinyume chake. Mpaka jioni inafika walikuwa tayari wamefanya taratibu zote za mochwari na kupanga siku mbili baadaye kwamba miili izikwe kwa sababu ilikuwa imeharibika vibaya sana. Ndugu jamaa na marafiki walikusanyika Arusha nyumbani kwake na Victoria. Ndugu wote walikuwa wanalia na kusaga meno kwa sababu kusema kweli kabisa ilikuwa ni habari ya kusisimua. Waandishi mbalimbali wa habari walikuwepo ili kusudi kupata mkasa kamili. Shangazi mama Emi muda wote alikuwa analia tu na huku alikuwa anataja jina la Vicky pamoja na mama yake ambaye kwake alikuwa ni hofu yake. Alikuwa analia tu na huku pembeni wakina mama wenzake walikuwa wamemzunguka na huku anaendelea kumbembeleza. Hawakuwa wanajua kabisa kwamba mama huyo ndiye alikuwa ni mkandarasi wa kila kitu ambacho kilikuwa kimetokea. Ndani ya sekunde 5 akajifanya alikuwa amezimia. Wakaanza kumpepea tena upya. Na kwa jinsi vile ambavyo shangazi alikuwa anajifanya kuzimia muda wote, ungemwonea huruma sana na kudhani kwamba alikuwa ameumia kuliko watu wote. Lakini kumbe ndio alikuwa ni mbaya namba moja kabisa. Mimi naamini kabisa kwamba dadangu hajafa wala mama hajafa. Lazima kuna kitu tu ambacho kimefanyika hapa. Alikuwa anazungumza vile Bwana Venus. Na ni kweli kabisa haukuwa ni utani, kwa sababu Bwana Venus alikuwa ni hodari wa kuvuta bangi, na siku hii alikuwa uani pamoja na marafiki zake wanavuta kwanza bangi. Hisia zake zilikuwa zimemwambia kwamba mama yake pamoja na dada yake walikuwa hawajafa, bali kuna mchezo mchafu ulikuwa umechezwa. Hata hivyo watu waliomzunguka walikuwa wanamtazama tu, walikuwa wanaamini kabisa kwamba hizo zilikuwa ni bangi tu ndio zilikuwa zinampeleka pabaya mpaka anazungumza kama hivyo, ama zilikuwa ni stress tu za msiba ndio zilikuwa zinampelekea azungumze maneno kama hayo. Michango ilikuwa inaendelea kukusanywa tu kama kawaida ili kusudi wamzike Victoria. Usiku ulivyofika, waombolezaji walilala matanga. Martini, Martini, Martini. Sauti hiyo ya Martini akiitwa ilikuwa na penya masikioni mwake Bwana Martini. Kwa mara ya kwanza kabisa alikuwa anafikiri kwamba alikuwa anaota, pengine akiwa kibarazani pembeni yake alikuwa amelala Kwai. Ilibidi amke. Sauti ya mpenzi wake Victoria ilikuwa nasikika vizuri kabisa masikioni mwake na alikuwa anamuita zaidi ya mara mbili. Martini, mimi sijafa. Sauti hiyo ilikuwa inaendelea kuzungumza vile. Moyo wake Martini ulipiga kwa nguvu mno. Alikuwa anatazama huku na kule kuitafuta sauti pale ambapo ilikuwa inatokea. Vipi tena Martini? Kwai akauliza vile swali mara baada ya kujigeuza na kumuona Martini alikuwa ameduaa. Nimesikia sauti ya Vicky Kwai. Martini, hebu punguza mawazo bwana. Sawa. Kwai, ni kweli kabisa nimesikia sauti ya Vicky, sio utani. Mimi sio chizi, haki ya Mungu tena Kwai. Nimesikia kabisa sauti ya Vicky. Alikuwa anazungumza vile Martini. Ilibidi sasa Kwai amtazame rafiki yake Martini vizuri, na ni dhahiri kabisa alikuwa anaamini kwamba rafiki yake huyu alikuwa anahitaji msaada wa kisaikolojia, vinginevyo anaweza kuwa hata chizi. Ilichukua muda kidogo Kwai kumtuliza Martini. Hata hivyo hawakupata kabisa usingizi mpaka kuna kucha.
Martini aliendelea tu kushikilia msimamo wake kwamba alikuwa amesikia sauti ya mpenzi wake Vicky na hakuwa ndotoni. Kitu hicho ambacho alikuwa anazungumza alikuwa anamaanisha kweli kweli. Majira ya saa 4 za asubuhi siku ambayo ilikuwa inafuata, majeneza tayari alikuwa nyumbani. Vilio vilikuwa vinazidi zaidi, watu walikuwa wanalia mno. Martini alimwaga machozi kama mtoto mdogo, wakati mwingine kamasi zilikuwa zinamtoka pia, kwa sababu miili ilikuwa imeharibika sana kwenye ajali. Ilibidi sasa wanafamilia wa karibu tu ndio waruhusiwe kutoa heshima zao za mwisho. Lakini sasa ukweli ni kwamba ndani ya majeneza hayo hakukuwa na miili ya watu, bali kulikuwa na migomba ya ndizi. Kwa macho ya kawaida Martini aliona jinsi mwili wa Vicky ulivyopondeka vibaya usoni. Walikuwa wamemvalisha shela la harusi yake. Martini akashindwa kabisa kujizuia na kudondoka chini pale pale. Alikuwa amepoteza kabisa fahamu. Martini alikuja kuzinduka na kukuta tayari mwili wa mpenzi wake Vicky umetoka kanisani kwa ajili ya sala ya mwisho, na sasa ilibaki hatua ya kumzika tu basi. Bado bwana Martini hakutaka kabisa kuamini kama mpenzi wake Victoria alikuwa amefariki dunia na eti hatoweza kumuona tena katika maisha yake yote. Katikati ya mazishi hayo kulikuwa na kundi la wachawi walikuwa wanafanya dawa zao, na walikuwa wamemshika Victoria wakiendelea tu kumpatia dawa. Muda wako wa kuendelea kukaa hapa unakaribia kuisha, mjukuu wangu. Babu ambaye alikuwa na ndevu nyeupe aliyevaa kaniki nyeusi mkononi, kafunga irisi nyekundu, alikuwa anazungumza vile kumwelekezea Vicky ambaye huyu alikuwa amekaa tu pembeni anaangalia vile ambavyo alikuwa anazikwa. Mimi sihitaji kwenda popote pale babu. Umeshachelewa tayari. Naomba nisaidie babu. Nisaidie tafadhali sana. Vicky alikuwa anazungumza vile. Babu aliendelea tu na utaratibu wake, akampaka dawa Vicky usoni. Hakuna mtu yoyote pale msibani ambaye alikuwa anaweza kuona kile ambacho kilikuwa kinaendelea. Kusema kweli kabisa, yalikuwa ni mambo ya nguvu za giza. Waombolezaji wote walikuwa wanalia mno mara baada ya jeneza kuingizwa ndani ya kaburi na kuanza kufukiwa. Na taratibu za mazishi zilivyoisha, mara baada ya mama, mjomba na Vicky kuzikwa, walianza kutawanyika na kila mtu akashika njia yake, bila kujua kwamba mtu mmoja ambaye walikuwa wamemzika hapa, yani Vicky, naye alikuwa katikati yao anashuhudia vile ambavyo alikuwa anazikwa. Muda wako wa kuondoka na wewe umeshafika mjukuu wangu, tuondoke mara moja. Mzee huyu alikuwa anazungumza vile. Kwa Vicky bado hakuwa anajua kabisa ni kitu gani ambacho kilikuwa kinaendelea katika maisha yake, lakini alikuwa anajua kivyovyote vile mambo hayo yalikuwa ni mambo ya kichawi. Alikuwa analia sana Vicky kwa sababu alishawahi kusoma vitabu vya hadithi mbalimbali kuhusu misukule, na mara kadhaa alikuwa anakwenda kanisani na kushuhudia misukule ikifufuliwa. Ilikuwa ni kama amepuliziwa dawa za kumpumbaza akili, kwa sababu yeye mwenyewe aliongoza mbele mpaka katikati ya migomba, ambapo huko kulikuwa na ungo pamoja na fisi. Akaambiwa apande juu ya fisi na wachawi wengine wakapanda juu ya ungo, na safari ikaanza pale pale. Vigeregere ambavyo walikuwa wanapiga wachawi na kupishana na magari ilimfanya Vicky aogope mno kusema kweli. Wefala nini? Huoni barabarani au? Vicky alisikia sauti ya mmoja kati ya wapita njia akiwa analalamika walivyokuwa wanatembea na fisi barabarani. Akajua kabisa kwamba wapita njia walikuwa hawaoni kama alikuwa juu ya fisi. Walikuwa wanaona kwamba lilikuwa ni gari lilikuwa linatembea na kumbe alikuwa ni fisi. Vicky alishtuka kwa sababu mambo hayo kwake yalikuwa ni mageni, na kusema kweli kabisa yalikuwa yanamwogopesha kwa sababu hata hakuwa anajua alikuwa anaelekea wapi. Siku mbili nzima Martini alilala matanga akiwa huku Arusha. Rafiki yake Kwai ilimbidi arejee Dar es Salaam kuendelea tu na biashara zake. Jambo hilo likamfanya Martini azidi kuwa mpweke na hakupata usingizi siku hizo zote mbili tangu Vicky amezikwa. Mawazo yalikuwa ni mengi kwelikweli kichwani mwake, ikapelekea mpaka apunguze kilo 2 nzima. Na kwa sababu likizo yake ilikuwa inakaribia kuisha sasa, na hapo hakuwa na jinsi. Siku hiyo jioni alikwenda kwenye kaburi la Vicky. Alipofika tu akaanza kulia tena upya kabisa kama mtoto mdogo. Martini alikuwa analia na huku alikuwa anazungumza kuomboleza kifo cha mke wake Vicky.
Lakini sasa hakuwa anaweza kabisa hata kuzungumza. Machozi yalikuwa yanatoka tu muda wote. Akaweka ua kwenye kaburi kama ishara ya upendo. Sitaki kabisa kukuacha peke yako mke wangu. Ni lazima tu nitakuwa nakuja kukuona mara kwa mara. Nakupenda sana mke wangu Vicky. Martini alikuwa anazungumza pale kwa taabu, na huku alikuwa anajifuta machozi na kuanza kutembea kutoka mashambani akaelekea nyumbani ambako huko alipanga nguo zake kwa ajili ya kurejea Dar es Salaam. Na kwa sababu alikuwa amechoka sana na alikuwa anahitaji kupumzika, ili mlazimu jioni hiyo hiyo apande basi kuelekea mkoani Kilimanjaro, ambako huko alitafuta usafiri ambao huu ulimpeleka katika uwanja wa ndege wa Kilimanjaro International Airport. Akapata ndege ya saa 2 za usiku ambayo ilikuwa inapitia visiwani Zanzibar kwanza. Martini alifurahia sana kupata usafiri na akamjulisha rafiki yake Kwai kwamba angefika Dar es Salaam usiku wa siku hiyo. Martini, mimi sasa hivi niko njiani natokea Mbeya. Upande wa pili wa simu ulikuwa nasikika vile. Ulikwenda Mbeya Kwai au? Kwema kweli huko? Kwema tu Martini, nilikuwa nimeenda kibiashara tu. Sawa basi, nikifika Dar es Salaam nitakwambia. Poa, haina noma. Nakutakia safari njema. Alikuwa anazungumza vile Kwai kutoka upande wa pili wa simu. Muda wa safari ulianza rasmi kabisa. Martini kusema kweli kabisa alikuwa ni mnyonge sana. Kumbukumbu za mpenzi wake Vicky zilikuwa zinapita kichwani mwake muda wote. Wakati mwingine hata alikuwa anajikuta alikuwa anazungumza mwenyewe. Unazungumza na mimi au? Jamaa mmoja aliyekuwa amekaa katika siti ya pembeni ilibidi aulize swali, kwa sababu Martini alikuwa anazungumza kwa sauti ya juu kabisa kana kwamba kuna mtu alikuwa anazungumza naye. Hapana baraza, sizungumzi na wewe. Martini alikuwa anajibu vile. Hatimaye shirika la ndege la Air Tanzania likaanza safari na kupaa angani, Martini akiwa ndani ya ndege hiyo. Dakika 45 baadaye matairi ya ndege yakabusu ardhi ya Zanzibar. Ndege ikatingishika na kutembea kwa kasi ya mwewe, na huku taratibu ilikuwa inaanza kusimama. Abiria ambaye alikuwa amekaa pembeni yake Bwana Martini alishuka na kisha akaingia mwanamke mmoja ambaye huyu alikuwa na asili ya Kipemba na alikuwa amevaa ushungi pia. Asalamu alaikum. Mwanamke huyu alisalimia hivyo. Wa alaikum salam. Martini aliitikia, ingawa hakuwa na uhakika kama alikuwa amepatia kuitikia vizuri ama la. Mwanamke huyu wa Kipemba akahakikisha namba ya siti yake kama ilikuwa ni yenyewe, na kisha alikaa pembeni yake Bwana Martini ambaye huyu alionekana muda wote alikuwa na mawazo mengi. Kaka, simu yako iko chini hapo. Dada huyo alikuwa anazungumza pale kumwelekezea Martini. Martini alishtuka sana kuona kwamba simu yake ni kweli kabisa ilikuwa chini, akaiokota na kisha kuiweka ndani ya begi. Safari ikaanza mara moja, ambapo ndege hiyo ilipaa angani na kwenda kutua katika uwanja wa ndege wa kimataifa wa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, Dar es Salaam. Na ilikuwa ni ndani ya dakika 45 tu. Martini hakuwa na mizigo mingi, akateremka kwenye ndege na kisha kutoka moja kwa moja ambapo alikodi taksi iliyompeleka mpaka nyumbani kwake. Nyumba hiyo ilikuwa inamkumbusha vitu vingi sana. Alikuwa ni kama vile anamwona mpenzi wake Victoria, na wakati mwingine alikuwa anahisi kabisa kwamba kuna sauti yake ilikuwa inamuita. Martini, Martini, nateseka Martini, njoo niokoe. Sauti hiyo ambayo ni wazi kabisa kwamba ilikuwa ni sauti ya Vicky ilimkorobosha usiku Bwana Martini akiwa kitandani amelala. Alitulia kidogo na kisha kuwasha taa. Bado sauti hiyo ilikuwa inaendelea kusikika. Akatembea mpaka dirishani na huku alikuwa anatetemeka. Alivyosogeza pazia akasikia kishindo cha mtu alikuwa anakimbia. Martini bado hakuwa ameelewa kabisa kama hiyo ilikuwa ni ndoto ambayo alikuwa ameota ama hiki kilichotokea lilikuwa ni jambo la ukweli kabisa. Hali hiyo kusema kweli kabisa ilimnyima Martini usingizi. Mpaka kuna kucha alikuwa ameshindwa kabisa kulala, na alikuwa anaamini kabisa kwamba yote yaliyotokea usiku yalikuwa ni mawazo tu. Lakini sasa swali likaja kwamba mawazo gani hayo mpaka asikie sauti kabisa ilikuwa inamuita? Kusema kweli kabisa hali hiyo haikuwa ni hali ya kawaida, na ni wazi kabisa kwamba kama angemweleza rafiki yake Kwai Angejibiwa tu kwamba apunguze mawazo. Kwa hivyo sasa alichofanya bwana Maritini ilikuwa ni kumtafuta rafiki yake mwingine ambaye huyu alikuwa anaitwa Benjamin Ngoi. Pole sana na msiba ndugu yangu. Ngoi alikuwa anazungumza pale kwenye simu. Nashukuru sana kaka, nimeshapoa. Lakini pia naomba nisamehe sana Maritini, sikutokea msibani. Kama nilivyokuambia tu kwamba nilikuwa nimeelekea China. Najua kaka, usijali kabisa kuhusu hilo. Lakini sasa kuna jambo hapa nilikuwa nahitaji sana ushauri wako. Jambo gani tena Maritini? Alikuwa anauliza pale swali bwana Benja. Maritini alizungumza kila kitu kwenye simu, hakutaka kuweka mambo kifuani. Alizungumza kila kitu tena kwa uchungu mkubwa mno, na wakati mwingine alikuwa anazungumza na huko machozi alikuwa anamtoka pia. Pole sana Maritini. Sasa inabidi tuonane. Ni wazi kabisa kwamba kifo cha mkeo kusema kweli kabisa sio kifo cha kawaida. Samahani sana kama nitakuwa nimekosea kuzungumza maneno kama haya Maritini. Lakini naona kabisa kwamba lazima kuna kitu ambacho kipo nyuma ya pazia. Kitu gani tena Benja? Tutazungumza tutakapoonana Maritini. Lazima tutafute mtaalamu. Sio bure kabisa hii. Sija kuelewa Benja unamaanisha kitu gani? Lini utakuwa na nafasi tuonane? Mimi niko free muda wote ule Benja. Likizo yangu inaisha kesho kutwa, kwa hivyo hizi siku mbili tatu niko free. Sawa. Basi naomba tuonane leo jioni. Alikuwa anazungumza pale Benja. Maritini alishusha pumzi ndefu, hatimaye akaamini kwamba alikuwa amepata mtu ambaye atamuelewa na wanaweza kuzungumza lugha moja. Ni kweli kabisa, jioni ya siku hiyo Maritini alikutana na Benjamin Ngoi kwenye moja kati ya mgahawa Mlimani City. Akamweleza kila kitu ambacho kilikuwa kinaendelea kama ambavyo alikuwa amemweleza kwenye simu. Hapa sasa Maritini, ushauri wangu ni kutafuta mtaalamu tu basi, ambaye ni mganga wa kienyeji. Alikuwa anazungumza pale Benja. Ushauri huo ulimfanya Maritini atumbwe macho kwa sababu hakuamini kabisa kama eti maneno kama hayo Benja ndio alikuwa anazungumza. Kusema kweli kabisa Benja, hilo siwezi. Mimi na waganga wapi na wapi kaka? Ndio inavyokuaga sasa Maritini. Watu huwa wanasema hivyo kama wewe tu. Lakini mambo yakisha wafika shingoni ndio anakwenda. Kwa sasa sikushangai hata wewe unavyozungumza hivyo. Anyways, ushauri wangu ndio kama huo Maritini. Kama hutaweza kufuata basi siwezi kuwa na ushauri mwingine. Alikuwa anazungumza pale Benjamin. Maritini akawa anahisi hali ya uvuguvugu. Yaani sio baridi wala sio moto. Alikuwa anatamani kwenda kwa mganga ndio kama ambavyo Benja alikuwa ameshauri. Lakini sasa nafsi nyingine ilikuwa inamkataza. Waliendelea tu kunywa pombe na kisha mara baada ya muda waliagana, kila mtu aliingia ndani ya gari lake na kuondoka. Ushauri ambao Benjamin Ngoi alikuwa ameutoa haukumeingia akilini kabisa bwana Maritini. Alikuwa anatamani kumsikia pia rafiki yake mwingine Kwai atasemaje. Akamweleza kila kitu ambacho kilikuwa kinaendelea katika maisha yake kwa mara nyingine tena. Wewe ni ndugu yangu kabisa Maritini. Nakuomba sana punguza mawazo. Lakini Kwai mimi nimepata wazo. Na tena nilikuwa nimekutana na Benjamin Ngoi akanipatia ushauri pia. Kakushauri kitu gani? Amesema kwamba niende kwa mganga wa kienyeji. Alikuwa anazungumza vile Maritini. Kufuatia hapo ukimya mkubwa ukatawala. Alo Kwai, vipi unanisikia? Achana na Benjamin Maritini. Atakupotosha tu bure. Namjua yule, hana maana yoyote ile. Katika kipindi ambacho unatakiwa kutuliza akili yako basi ni hiki Maritini. Kila kitu naamini kabisa kwamba kitakuwa sawa. Lakini kama ukijifanya unajaribu kufuata kila kitu ambacho mtu anakuambia, basi mambo yanaweza kuwa magumu zaidi kwako. Lakini kusema kweli kabisa nashindwa Kwai, utazoea tu. Kesho naomba tuonane. Sawa sawa? Sawa. Maritini alikuwa anajibu vile na kisha alikata simu. Na muda huu alikuwa tayari nyumbani kwake.
Alikula chakula ambacho alikuwa amenunua njiani wakati anatoka kwa Benjamin Ngoi na kisha kuingia chumbani kwake kulala. Usiku alikurupuka mara baada ya kusikia sauti ya Victoria tena. Shangazi, usinikate ulimi. Shangazi, usinikate ulimi shangazi. Nisamehe, sitokuja tena huku shangazi. Hiyo ndiyo sauti ambayo Martin alikuwa anaisikia. Alikuwa anasikia vizuri kabisa mpenzi wake Victoria alikuwa analia na alikuwa anamwambia shangazi yake kwamba simkate ulimi. Jasho jingi likaanza kumtoka bwana Martini. Alikurupuka kitandani na kisha kutupa shuka pembeni, akachukua simu yake na kuanza kurekodi sauti ya Vicky. Na kwa sababu alikuwa anadhani kwamba alikuwa anaota, akajipiga kofi shavuni ili kusudi ashtuke ndotoni, lakini aligundua kwamba hakuwa ndotoni. Huo ulikuwa ni uhalisia kabisa, na kila kitu ambacho alikuwa anakisikia kilikuwa ni kitu cha ukweli kabisa. Martini, naomba niokoe mume wangu. Nateseka sana huku Martini. Wananikata ulimi Martini. Martini, naomba niokoe. Martini alikuwa anazidi kusikia sauti ya mpenzi wake Victoria. Alitembea mpaka dirishani na kisha kufungua pazia. Akaona kivuli kwa mbali ambacho kilikuwa na umbo la Vicky na kisha akakiona kilikuwa kinakimbia. Moyo wake Martini ulipata mshtuko mkubwa mno. Akaishiwa kabisa hata nguvu za miguu. Mapigo yake ya mbio yalikuwa yanakwenda moyo kwa kasi ya ajabu. Asubuhi na mapema kabisa ilipofika, Bwana Martini alikuwa amemweleza kila kitu rafiki yake Kwai kuhusu kile ambacho kilikuwa kimetokea usiku. Martini, unatakiwa tu ukubaliane na hali kwamba mpenzi wako Vicky amefariki dunia. Punguza mawazo. Nimesikiliza sauti ambayo umenipatia ndio, lakini kusema kweli kabisa sisikii chochote kile. Siku hiyo asubuhi na mapema kabisa Kwai alifika nyumbani kwa Martini kutokana na simu nyingi ambazo hazikuwa na idadi, na zote alikuwa anapigwa na Martini akimsisitiza kwamba ni muhimu na alikuwa anatakiwa kufika nyumbani kwake. Licha ya kutumia sababu mbalimbali za kutaka kuwahi ofisini, lakini Martini alimkazia sana bwana Kwai kwamba apitie kwanza nyumbani kwake ndipo aelekee kazini kwake. Kwai hakubisha. Ni kweli kabisa, badala ya kunyosha moja kwa moja ofisini kwake, akabadilisha njia na kuelekea nyumbani kwa Martini, ambapo huko alipewa simu ili kusudi asikilize sauti ya Vicky akilalamika usiku kwamba alikuwa anateseka. Kusema kweli kabisa, ilikuwa ni kama mazinga ombwe, kwa sababu Kwai licha ya kusikiliza kwa makini hicho ambacho alikuwa amepewa na Martini, lakini hakusikia kitu chochote kile. Akabaki alikuwa anamtazama tu Martini na huku alikuwa anamhurumia. Ni wazi kabisa bwana Martini alikuwa anaonyesha dalili za kwamba alikuwa anaelekea kuwa chizi. Lakini mimi nakwambia ukweli kabisa Kwai, nimemsikia Vicky kwa masikio yangu mawili usiku. Martini bado alikuwa anaendelea kumsisitiza rafiki yake Kwai aamini jambo hilo ambalo yeye alikuwa anaona kabisa kwamba lilikuwa ni la kweli. Itakuwa ni ndoto tu Martini, punguza mawazo. Lakini Kwai, tatizo lako wewe hutaki kabisa kuniamini rafiki yangu. Nilimrekodi kabisa vile ambavyo alikuwa anazungumza kwa malalamiko kwamba shangazi alikuwa anataka kumkata ulimi. Alikuwa anazidi kuzungumza vile Martini. Kufuatia hapo sasa, bwana Kwai hakutaka kuendelea kupoteza muda wake kubishana na Martini ambaye alikuwa anaamini kabisa kwamba mara baada ya muda mchache atakuwa chizi. Kama rafiki, ilikuwa ni lazima tu azuie hilo jambo lisitokee. Kichwani mwake kukaanza kupita madaktari mbalimbali wa saikolojia. Alikuwa anatamani Martini apone ili kusudi aendelee na shughuli zake za ujenzi wa taifa kama mwanzo. Hata hivyo, bwana Kwai alimwaga Martini na alimwahidi kwamba angerejea tena baadaye hapa nyumbani ili kusudi wapige stori mbili tatu na kutoa mawazo. Martini aliendelea tu kufikiria namna mambo vile ambavyo yalikuwa yanakwenda, na wakati mwingine alikuwa anajaribu kuwaza labda pengine hayo yote yaliyokuwa yanatokea zilikuwa ni ndoto tu ambazo alikuwa anaota. Lakini sasa hilo alilipinga abadani. Alikuwa anaamini kabisa kwamba kila kitu ambacho kilikuwa kinatokea kilikuwa na ukweli kabisa ndani yake na wala sio ndoto kama ambavyo alikuwa anajilazimisha kujiaminisha. Siku zilikuwa zinazidi kwenda mbele tu. Hatimaye sasa likizo yake ya ofisini ikaisha.
Kitendo cha Martin kufika ofisini kwake, alikutana na pole ambazo hazikuwa na idadi. Jambo hilo likamfanya aanze kulia kwa uchungu. Akajifungia ofisini kwake na kuanza kulia, na huku alikuwa analalamika. Kutokana na ubizi wa kazi, taratibu mawazo yalianza kupungua, lakini ilikuwa hakika mwenyewe picha ya mpenzi wake Vicky ilikuwa inamjia kichwani, na mara nyingi usiku alikuwa anamuota, na ile sauti ambayo alikuwa anaisikia usiku sasa ilianza kupungua, na sasa ilikuwa ni kama wiki nzima alikuwa amemsikia Victoria mara mbili tu basi. Mwezi ulikatika, Martin akarejea katika hali yake ya kawaida, ingawa alikuwa amepungua mwili kwa kiasi kikubwa kutokana na mawazo. Martin, kuna haya mafaili hapa, nimeambiwa kwamba nikuletee usaini. Sauti nyororo ilimshtua Martin akiwa katikati ya kazi zake. Akanyanyua kichwa chake kutazama. Martin akapigwa na mshangao wa wazi kabisa, kwa sababu sura ambayo ilikuwa mbele yake alikuwa anaikumbuka vizuri kabisa. Alikuwa ni mwanamke Mpemba ambaye alikuwa amevaa ushungi. Taswira wakiwa wamekaa kwenye siti moja ndani ya ndege akitokea jijini Arusha kuja Dar es Salaam ilianza kujijenga ndani ya kichwa chake Bwana Martin. Wote walitazamana na kujikuta walikuwa na tabasamu kwa pamoja. Tukielekea tena upande wa pili, kusema kweli kabisa, Vicky alikuwa katika mateso makali mno. Kila ikifika usiku alikuwa analia machozi na kutamani kurejea tena duniani, lakini sasa hilo alihakikishwa wazi kabisa kwamba haliwezi kuja kutokea hata mara moja, na alitakiwa kuyazoea maisha yake mapya ya kuwa msukule. Huko alipokuwepo kulikuwa kunaogopesha kusema kweli. Hata watu ambao alikuwa anawaona huko hakuamini kabisa kama kweli alikuwa anawaona. Kulikuwa na wasanii maarufu mbalimbali na baadhi ya wanamuziki waliokufa miaka ya zamani, lakini pia alikuwa anawaona baadhi ya watu maarufu hapa nchini Tanzania ambao walifariki miaka mingi iliyopita. Lilikuwa ni jambo ambalo lilimfanya azidi kuumia zaidi Victoria. Siku hiyo ngoma ilikuwa inapigwa na kulikuwa kuna kama sherehe fulani, kwa sababu kuna ajali ambayo ilikuwa imeua watu wengi na kufanya wapate nyama na damu za watu nyingi. Wachawi walikuwa pembeni na misukule kazi yao ilikuwa ni kupika na kupuliza moto tu muda wote. Nywele zao zilikuwa ni ndefu na kucha zilikuwa ni chafu, na vyote vilikuwa vinawafanya wawe kama vichaa kabisa. Vicky bado alikuwa na akili zake timamu. Moyo wake ulikuwa unamwenda mbio muda wote. Hakutaka kabisa kuamini kwamba eti maisha yake yote angeishi kama msukule, na huko duniani wakiamini kabisa kwamba tayari alikuwa amekufa na amezikwa. Vitu kama hivyo kwake alikuwa anavisoma tu kwenye vitabu. Bado hakuamini kabisa kwamba eti leo vilikuwa vimemtokea yeye. Alijitizama katika mikono yake na kuona alama za fimbo ambazo alikuwa amechapwa mara baada ya kutoroka na kwenda mpaka kwa Maritini. Pembeni kidogo alimwona bibi mmoja kizee alikuwa amekaa juu ya mtu ambaye huyu alikuwa ni msukule ambaye alikuwa amefanywa kama kigoda. Upande wake wa kulia kulikuwa na mabinti wawili wachawi, walikuwa ni warembo kweli kweli. Vicky hakutaka kabisa kuamini na alikuwa anajiuliza maswali kwamba ni kwa nini warembo kama hao walikuwa wameingia kwenye kazi za kishetani kama hizi. Lakini sasa baadaye katika kudadisi aligundua kwamba hao warembo walikuwa na nguvu kubwa sana, na kazi yao maalum ilikuwa ni kuwatega wachungaji ama mashehe. Wakishaingia kwenye anga zao, basi inakuwa ni kazi rahisi kuwachukua na kuwafanya vile ambavyo wanataka. Vicky alikuwa katika mawazo mengi muda wote na hakutaka kabisa kuamini bado kwamba eti shangazi yake Mama Emi ndio alikuwa ni mnyama kiasi kama hicho. Ngoma zilikuwa zinaendelea tu kuchezwa usiku huo, na dakika kama 15 baadaye vumbi na upepo mkali ukaanza kutimka. Alivyotazama pembeni yake aliona misukule ilikuwa inakimbia huko na kule, na wengine walikuwa na kwenda kujificha pia. Fisi watatu walitoa ardhini. Akamwona shangazi yake Mama Emi akiwa pamoja na vibabu viwili. Alikuwa anatembea mpaka kwa bibi ambaye alikuwa juu ya msukule. Akawa anazungumza maneno ambayo hakuweza kabisa kuyasikia vizuri. Mara baada ya hapo wote wakamtazama yeye. Kuna kitu ambacho alihisi, na ilikuwa kivyovyote vile walikuwa wanamzungumzia yeye. Njoo hapa. Shangazi Mama Emi alikuwa anamuita vile Vicky, na huku alikuwa anatumia ishara ya mkono. Na ungemwona jinsi vile ambavyo alikuwa, usingeamini kabisa kwamba alikuwa ni yeye, kwa sababu muda huu alikuwa uchi wa mnyama kabisa. Usoni pia alikuwa amejichora chora na damu.
Viki alikuwa anatembea taratibu akihofia kumfuata. Lakini sasa msukule mmoja ukapewa amri ya kumfuata. Shangazi Mama Emi alikuwa ni kama askari mwenye cheo. Viki akavutwa kitemi mpaka karibu na shangazi yake Mama Emi. Siku zako zinakaribia tu, kate huo ulimi wako tu ule nyama. Yalikuwa ni maneno ya kutisha kweli kweli shangazi alikuwa anazungumza. Na katika maneno hayo ambayo alikuwa anazungumza hakukuwa na mzaha hata kidogo, kwa sababu ni kweli kabisa ilikuwa ni lazima Viki naye afanane na misukule mingine. Siku hiyo walicheza ngoma na kunywa damu za watu. Walimtengea Viki na kumpatia nyama pamoja na damu pia. Alivyogoma walimpiga na mkia wa jongo usoni uliokuwa na dawa. Mwenyewe pale pale akapokea kibakuli na kuanza kunywa damu. Maisha ya Viki kusema kweli kabisa yalikuwa ya mateso mno. Mchana usingeweza kabisa kumjua kwa sababu alikuwa anageuzwa na kuwa na umbile kama la paka katika nyumba ya babu mmoja ambaye huyu alikuwa na paka sita. Hao wote hawakuwa ni paka wa kawaida, bali ilikuwa ni misukule akiwemo Viki pia. Na kila mgeni ambaye alikuwa anakuja alikuwa anapenda kumbeba Viki akiamini kabisa kwamba alikuwa ni paka. Paka wako ni mzuri sana babu. Mjukuu wake siku moja alikuja kumtembelea babu yake na kuzungumza hivyo. Nililetewa kutoka Songea huyo. Natamani hata nimchukue babu, sijui kama utanikubalia. Hapana kabisa mjukuu wangu, nitakutafutia paka mwingine. Babu huyu ambaye alikuwa anaitwa Babu Kinyongoli alikuwa anazungumza vile. Alikuwa ni mwenyekiti wa kitongoji na kila mtu alikuwa anamwamini kwa sababu muda mwingi alikuwa anautumia akiwa kanisani anasali. Alikuwa anatumia mwamvuli wa kumwabudu Mungu ili kusudi asigundulike kwamba alikuwa ni mchawi. Ingawaje watu wengi walikuwa nahisi kwamba mzee huyu alikuwa ni mchawi, lakini sasa hawakuwa na uthibitisho ama ushahidi. Kila kitu ambacho kilikuwa kinaendelea Viki alikuwa anakiona vizuri kabisa, na alikuwa anashindwa kabisa kuzungumza kwa sababu alikuwa amegeuzwa paka. Ni sauti ya nyau ndiyo ilikuwa nasikika kutokea kwake. Siku zilikuwa zinazidi kwenda mbele tu, na hatimaye siku ya kumkata ulimi Viki ilifika. Ilikuwa ni lazima tu wachawi wafanye sherehe siku hiyo, wanywe damu pamoja na kula nyama za watu. Mmoja kati ya wachawi alichaguliwa kwenda kwenye makutano ya barabara ili kusudi akasababisha ajali. Ndani ya dakika 30 alikuwa ameshamaliza, kwa sababu alifika na damu lita 40, wakaiweka jikoni tayari kwa ajili ya kunywa. Viki alikuwa amefungwa kwenye mti mkubwa. Mbele yake kulikuwa na jiwe kubwa na pembeni yake kulikuwa na kisu ambacho kilikuwa na mkia wa bundi. Viki alikuwa anajua vizuri kabisa kwamba hiyo ndiyo ilikuwa ni siku yake ya kukatwa ulimi ili kusudi awe kama misukule wengine. Alilia machozi akiwa anamuomba shangazi yake Mama Emi asifanye kama hivyo. Lakini sasa badala yake walimcheka na kumuona kama kichekesho. Walipomaliza kula nyama na kunywa damu, Babu Kinyongoli akamsogelea Viki na kisha kumfungua kamba ambazo alikuwa amefungwa, akamsogeza karibu na jiwe. Misukule miwili iliyokuwa na nguvu ikatokea. Kuna roho ilikuwa inamwambia Viki kwamba amuombe Mungu wake, kwa sababu ndio ukombozi pekee uliokuwa umebakia. Lakini sasa kila pale ambapo alikuwa anataka kufanya kama hivyo, alikuwa anahisi alikuwa anaishiwa nguvu na sauti yake pia ilikuwa haitoki. Lakini sasa hakuacha kujaribu tena na tena kumwomba Mungu wake amwepushe na mateso. Sauti ikaanza kutoka kwa mbali, na akashangaa kumwona Babu Kinyongoli alikuwa anadondoka chini pale pale. Sauti ikatoka kwa nguvu na huku alikuwa anataja jina la Mungu wake. Tetemeko kubwa la ardhi likaanza kutokea. Kitu kama radi kali likamulika. Misukule ikadondoka chini pale pale. Viki akachoropoka na kuanza kukimbia kuelekea asipopajua. Giza lilikuwa ni nene kiasi kwamba hakuweza kabisa kuona mbele. Lakini yeye alikuwa anazidi kusonga mbele tu, na huko nyuma alikuwa anasikia upepo mkali ulikuwa unafuata. Alikuwa anaamini kabisa kwamba hilo lilikuwa ni kundi la wachawi walikuwa wanamkimbiza. Tukielekea tena upande wa pili, huko kuna mazungumzo yalikuwa yanaendelea. Mimi majina yangu naitwa Rahim Abdul. Mimi naitwa Maritini Chalamila. Nimefurahi sana kukufahamu Maritini. Mimi pia nimefurahi. Na sikuwa najua kumbe ile siku tulivyokutana kwenye ndege ulikuwa unakuja Dar es Salaam. Ndio, nilikuwa nakuja Dar es Salaam. Lakini nilikuja tu mara moja kufanya interview na kisha kurejea tena Zanzibar.
Baadaye nikapigiwa simu kwamba nilikuwa nimefaulu katika usaili wangu, kwa hivyo nije kwa ajili ya kuanza kazi. Sawa sawa, hongera sana. Nashukuru sana bosi. Lakini mimi sio bosi Rahima. Kwa vyeo ambavyo tuko navyo pale kazini kwetu, wewe ni bosi wangu. Basi sawa. Martini alikuwa pamoja na Rahima siku hiyo jioni ndani ya mgahawa mmoja Mlimani City. Walikuwa wanakunywa tu juisi na kuzungumza mambo ya hapa na pale. Tangu Rahima ameanza kazi katika ofisi yake na Martini, hiyo ilikuwa ni siku kama ya nne. Martini alikuwa anahisi kutoa upweke kila pale ambapo anakuwa pamoja na Rahima. Kuna hali fulani alikuwa anaisikia ndani ya moyo wake kila pale ambapo anakuwa naye. Lakini sasa hakutaka kabisa kukubaliana nayo mapema. Alikuwa anaamini kabisa kwamba pengo la mpenzi wake Vicky lilikuwa ni gumu sana kuzibika. Moyo kazi yako wewe ni kusukuma damu tu basi, vingine achana navyo. Siku hiyo Bwana Martini alikuwa anajisemea vile tu mwenyewe, na huku alikuwa kitandani. Ilikuwa ni mara baada ya kutoka kuzungumza na Rahima kwenye simu. Kusema kweli kabisa, Bwana Martini alikuwa anahisi moyo wake umefika kwa Rahima, ingawa hakuwa na uhakika kabisa kama alikuwa anamtamani ama alikuwa amempenda kweli kweli, kwa sababu tangu amemwona kwa mara ya kwanza kabisa ilikuwa ni siku ya 5. Lakini jambo jingine ni kwamba ndio kwanza alikuwa na mwezi mmoja na nusu tu tangu mpenzi wake Vicky amefariki dunia. Vitu vingi sana vilikuwa vinapita kichwani mwake Bwana Martini. Uzuri wake Rahima uliochanganyikana na asili ya Kiarabu ulimfanya Bwana Martini kila wakati apagawe. Kusema kweli kabisa, alikuwa anajihisi alikuwa amenasa kwenye tundu bovu. Siku moja aliamua kumchukua Rahima mpaka Bagamoyo, ambapo huko alipanga kwenda kumweleza vile ambavyo alikuwa anajisikia katika moyo wake. Hakutaka kabisa kukaa na kitu hicho ndani ya mtima wake. Walivyofika mlingotini, walikunja kulia na kuacha barabara ya lami, ambapo baadaye waliona kibao kilikuwa kimeandikwa Horizon. Alishawahi kuiona sehemu hiyo kwenye mtandao. Akazidi kuendesha gari mpaka wakafika huko ambako alikuwa anaelekea. Kilichoendelea tukutane nacho katika sehemu ijayo. Hiyo itakuwa ni sehemu ya 4 katika simulizi yetu nzuri inaitwa Nilikufa Nikafufuka. Mimi naitwa Felix Mwenda kutoka hapa Simulizi Mix.